Amen. Mambo ya kuzingatia ili kunufaika na mtembeo wa Mungu wa mwaka, ndio fundisho ambalo tulikuwa tumeanza nalo Jumapili na tutaendelea nalo leo. Nilisema nitatumia hizi Jumapili kadhaa za huu mwezi kwa ajili ya kufundisha. Zaidi ya kuombeana, tutakuwa na wakati mzuri wa kupata mafundisho elekezi kuhusiana na haya majira na kile ambacho Roho Mtakatifu anakitaka kwa ajili yetu. Amen. Nasema amina. Mambo ya kuzingatia ili kunufaika na mtembeo wa Mungu wa mwaka. Amina. Tuseme wote mambo ya kuzingatia, tena kwa sauti, mambo ya kuzingatia. Naweza kuongeza sauti yako zaidi ya hapo, mambo ya kuzingatia ili kunufaika na mtembeo wa Mungu wa mwaka. Haleluya. Naomba tufungue kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 ule mstari wa kwanza, na mimi nitasoma kutoka tafsiri ya Habari Njema toleo la kusoma kwa urahisi. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kila kitu kina majira yake. Tuseme wote. Nyinyi mko wengi kwa mnapaswa mnizidi mimi. Kila kitu kina majira yake. Kila jambo duniani lina wakati wake. Tena kwa sauti, kila kitu kina majira yake. Kila jambo duniani lina wakati wake. Amen. Ninataka tuwe na swali la msingi la kujiuliza. Huu ni wakati wa jambo gani kwangu? Kama kila jambo duniani lina wakati wake, wakati huu kwako Mungu anafanya nini? Ni kitu gani kinapaswa kuendelea? Jumapili iliyopita nilisema mabadiliko ya majira hayako tu katika hekima ya kalenda, katika kusimamiwa, lakini pia ni ufunuo wa kinabii kiungu, kwa sababu katika kila majira Mungu ana analolifanya kwa ajili ya watu wake. Sema amina. Amen. Na nilisema moja ya ufahamu wa msingi ambao kila Mkristo anapaswa kuwa nao ni ufahamu wa kupambanua Mungu anafanya nini katika maisha yangu katika majira haya. Lazima uweze kudesign times, lazima uweze kuyapambanua majira, kwa sababu maisha, nilisema Jumapili, ni mchezo wa kuotea muda pamoja pia na maamuzi ndani ya huo muda. Mnisikia ninachokisema? So you got to be wise enough. Lazima uwe na hekima ya kutosha ya kupambanua katika majira fulani kuna neema gani inafanya kazi katika maisha yako ili unufaike na mtembeo wa Mungu katika kila majira. Amen. Biblia inasema katika kila wakati kuna kitu Mungu aliye hai anakifanya. Kwa hiyo kuna neema ya majira ambayo kila mtu anapaswa kuielewa kwamba iko katika maisha yake. Kuna baadhi ya mambo yamefungiwa majira. Ukipita katika hayo majira, hata katika kuyatimiza yanakuwa mzigo. Kuolewa kuna majira yake, kukipita huo wakati kunakuwa mzigo. Kuoa nako pia kuna majira yake, kukipita wakati pia ni mzigo. Hata kujenga kuna majira yake. Kuna majira ya neema ya ujenzi, na kuna wakati mwingine ukifika katika kujaribu kufanya kile ambacho kimepita katika wakati wake, kinaanza kuwa jambo la kukutoa jasho. Na wengine mko hapo pia mko katika hasara ya mahesabu ya muda. Baadhi ya mambo mengine hamkupaswa kufanya leo, mlipaswa mkini kufanya katika miaka 20 ambayo mlikuwa nayo iliyopita, au katika kipindi cha miaka 30, au katika kipindi cha miaka 40, na mmejikuta moja ya gharama ambayo mnailipa katika huu wakati ni gharama ya kupishana na nyakati. Kama huna ufahamu na nyakati, hauna ufahamu na maisha. Mwambie mwenzako, kama huna ufahamu na nyakati, Hauna ufahamu na maisha, kwa sababu maisha yamefungwa katika nyakati. Mwambie mtu mmoja, kama una ufahamu na nyakati, hauna ufahamu na maisha, kwa sababu maisha yamefungwa katika nyakati. Haleluya, nasema haleluya. Na nyakati kiungu katika Roho Mtakatifu zina uwepo wake wa mambo kwa ajili ya watu. Bwana asifiwe. Kuna neema, kuna kitu kinaitwa neema ya majira. Yaani kuna baadhi ya vitu vinafanyika katika maisha ya mtu si kwa sababu anapambana kuvifanya, ila kwa sababu amepambanua nyakati zake. Kwa hiyo ananufaika na neema ya kile ambacho Mungu aliye hai anakifanya katika wakati wake. Na ukimisi katika huo wakati, mambo mengine waga wakati mwingine hayawezekanaji tena kwa sababu yako nje ya wakati. Na ndio maana wanaoongoza kufa katika miaka ya 50 mpaka miaka ya 60 ni wale ambao wana homa ya utu uzima. Kuna kitu kinaitwa middle age crisis. Hii ni janga la muda ambao umechezewa. Ni pale mtu anajikuta tayari ni bibi na yuko katika nyumba ya kupanga bado. Anaanza kupata, sio kwa kupiga kigeregere, anaanza kupata pressure. Pressure ya kuwaona wajukuu wanamzunguka na bado yuko katika nyumba ya kupanga. Na siku moja alikuwa binti, siku moja alikuwa kijana, na fedha alikuwa akizipata, lakini alikuwa hazitumii katika desturi ya majira ambayo Mungu aliye hai alimpatia. Kinachoongoza kuua watu wazima wengi ni mawazo. Oh my God. Ngoja nirudie tena. Kinachoongoza kuua watu wazima wengi ni mawazo. Anajikuta yuko katika wakati wa mapumziko ya miaka 55 na kwenda huko 60, na hana kitu mkononi, na nguvu zinaendelea kupungua. Na siku moja alikuwa kijana, katika ujana wake kitu pekee ambacho alikifanya ni kuzini, kitu pekee ambacho alikifanya ni kulewa, kitu pekee ambacho alikifanya ni kusafiri, kitu pekee ambacho alikifanya ni kula ujana. Alafu sasa unamrudia uzeeni katika wakati wa mavuno akiwa yuko empty, anabaki ana mvi, anabaki ana ndevu, lakini ambazo hazina utulivu kwa sababu amecheza vibaya na mahesabu ya nyakati. Presha ndipo inapoanza. Watu hawalalaji kwa sababu kila akiangalia nguvu zinaisha na hana chochote kinachomzunguka kwa sababu hakucheza na majira vizuri. Alifikiria siku zote ataendelea kuwa binti, alifikiria siku zote ataendelea kuwa kijana, alifikiria siku zote binti. Ujana ni kipindi kina mwanzo, lakini pia kina mwisho. Kuna utu uzima huko mbeleni unakusubiria uwe kutokea katika ule ujana ambao leo unao.
Nafikiri kwa nini unakuwa mkali sana kweli? Huwezi ukachunga kanisa ambalo 80% ya washirika wake ni vijana, alafu sio mkali. Utalaumiwa na watoto wao, utalaumiwa na jamaa zao. Kwa nini? Kwa sababu watautumia wakati vibaya, na watakapofika katika wakati ambao maisha yao yanapaswa wategemeze wengine, watajikuta wao ndio wanatakiwa kutegemezwa. Ni maajabu sasa, ni maajabu. Mwelewe kama mko katika wakati wa bahati, wakati ambao mambo yako katika wakati wako, na ukijiadabisha katika Roho Mtakatifu, kuna mambo ambayo yanaweza kafanyika kuliko ambavyo unavyofikiria wewe. Katika umri uko nao, sio kuconcentrate zinaa. Unawekeza ufahamu wako wote kuwaza zinaa, unawekeza ufahamu wako wote kuwaza utokea wapi.
Nirudie tena kwa wafanyakazi ambao mko hapa. Hela ya kustaafu mimi sijawahi kuiona inamweka mfanyakazi. Sijawahi kuona. Sijui inawachanganyaga kwa staili gani. Kwa sababu unawaza ununue gari na bahati mbaya unawachomeka tu na Dar es Salaam wajanja wanapaka rangi gari fulani, wanajua kuna mwalimu mstaafu huko, weka namba hii, ikija kuwaka tu pale nyumbani ukizima linageuka kuwa tenki la kupaka. Alafu ulikuwa na masemina katika ujana, hizo semina zote ulizitumia kuhonga. Ulikuwa na hofu kibao za baraka, alafu hizo ofa zote ulizitumia kufanya ujinga. Kwa unakutana na wakati ambao sasa unakukataa kwa matokeo, unakukataa kwa utendaji, kwa sababu unapishana nao. Kama una ufahamu na nyakati, hauna ufahamu na maisha, kwa sababu maisha imefungwa katika nyakati, na wewe unapaswa kupambanua wakati huu ninaweza kufanya nini na kujitisha kukifanya hicho unachoweza ukakifanya katika huo wakati, kwa sababu huna wakati mwingine zaidi ya huo. Sasa kama unaweza kuzini, endelea kuzini, si una watoto watafuna hiyo zina yako, sababu unajifanya lofu katika maeneo ambayo unapaswa kutumia akili. Ujana wako sio kwa zinaa. Ujana wako ni kwa ajili ya kuenda kujijua, sio kwa ajili ya ngono. Kuna kitu kinaitwa neema ya majira. Kuna baadhi ya vitu katika maisha ya mtu yanafanyika kwa sababu amepambanua nyakati, na hizo nyakati zina neema gani kwake. Anatumia ile neema ya huo wakati kunufaika nayo. Ukipishana nayo, hehe. Yeah. Yesu amekuokoa katika huo ujana, anaelewa faida ya ujana wako kuwa unamjua Yesu aliye hai. Mimi siku moja nilikaa na bibi yangu mmoja yuko Kibaha, ana miaka 90 nafikiri kasoro labda mmoja au miwili. Yuko mbele yangu akaanza kulia. Sasa bibi, unalia nini? Akasema naumia. Ninaumia kwa sababu wakati ni miaka mingi, ilikuwa kama 2014 hivi. Akaniambia naumia kwa sababu ninakuangalia Irene, uko katika miaka yako, wakati ulikuwa nafikiri ulikuwa na miaka 22 hivi. Una miaka 22 tayari unamjua Yesu na tayari pia unajua unatakiwa kufanya nini duniani. Mimi nimemjua Yesu nikiwa na miaka 70. Nina mengi ambayo siyajui kama ambavyo unavyojua. Ninapojiangalia na ninapokuangalia ninatamani muda wako na hiyo neema uliyopewa. Alafu kuna kijana yuko hapa, yeye tangu Jumatatu mpaka Jumapili kitu pekee anachowaza, anawaza jinsi ya kuzini. Wewe hujielewi vizuri wewe. Kuna binti yuko hapa, yeye kitu pekee ambacho anawaza tangu Jumatatu mpaka Ijumaa anawaza jinsi ya kutoka toke na nani. Kuna kitu kinaitwa neema ya majira. Kuna baadhi ya vitu vinakuwa sehemu ya wewe kwa sababu umepambanua katika hizi nyakati kuna neema gani. Kuna baadhi ya mambo yanakufikia kwa sababu yako katika wakati wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaelewa hapa kuna watu wazima ambao wengine katika haya wanayoyasikiliza wataona kama vile ninawashambulia, lakini nina kizazi cha kukilea, na katika kukilea lazima nitumie makosa yenu. Nina kizazi ambacho ninadeni nacho. Sitaki siku moja tufike kwenye umri wa kwako wewe tuwe kama ulivyo wewe, angalau tukutie moyo wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati wa sisi ukifika wa kwamba tunaishiwa nguvu, ya isionekane kwamba tunaishiwa kipumbavu, tuwe na tulivyovifanya, watoto wetu wapate chachu.
Sema kwa hiki mzee amefanya, mimi sipaswi kucheza. So hata kuna ambalo Mungu aliye hai analifanya katika maisha yako, na ni wajibu wako kupanga magani katika huu mwaka wa maachilio ambayo napaswa kunufaika nayo. Kama ni ujenzi, jenga. Oh my God. Kama ni kiwanja, nunua, kwa sababu
Unachoweza kufanya leo sicho unachoweza kufanya kesho. Haleluya! Neema ya siku ya leo sio neema ya siku ya kesho. Haleluya! Changamoto za siku ya leo sio changamoto za siku ya kesho. Sema amen. Unahitaji kupambanua ya kwamba leo nina neema ya aina gani na kuitumia ile neema kikamilifu kunufaika nayo katika jina la Yesu aliye hai. Kuna wengine mmekaa hapa leo mna majuto ya ujenzi kwa sababu mna mwaka mlipata neema ya fedha alafu hamkuzitumia kwa ajili ya ule ujenzi, na baada ya kuzitapanya mkakutana ni miaka mingine ambayo ni migumu, na kitu pekee ambacho nakumbuka hapo ulipokaa ni ule mwaka ambao lilikuangukia dodo likiwa zima. Naam, na majira yale hayawezi kurudia kama unavyofikiria. You need to understand this. Mungu akikupa leo hela na sababu nazo, mwambie kwa nini umenipa hela leo? Unataka nifanye nini Bwana? Ukisikia uvuvio kujenga kajenge, ukisikia uvuvio kununua mashamba kanunue. Hicho unachoweza kufanya leo sicho unachoweza kufanya kesho. Sema amina. Oh my God, haleluya! Nasema haleluya. Maandiko nasema kila kitu kina majira yake, kila kitu kina majira yake. Kuna baadhi ya majira, baadhi ya vitu vinakataa kwa sababu sio majira yake, lakini kuna baadhi ya vitu katika majira yake vinajiendeka tu vyenyewe, vinafanyikaga tu vyenyewe, vinatokeaga tu vyenyewe. Haleluya! Nasema haleluya. Na wewe unahitaji ufahamu wa kupambanua katika haya majira, natembea katika neema ya kufanya nini. Ukishapambanua aina ya neema ambayo unatembea nayo katika huo wakati, hicho unachokifanya kifanye kwa bidii, kifanye kwa matokeo makubwa, kifanye kwa kadiri ambavyo unavyoweza, kwa sababu hicho unachoweza ukafanya leo sicho unachoweza kufanya kesho, kwa sababu changamoto za kesho sio changamoto za leo. Lazima ujifunze kunufaika na fursa ya nyakati na neema iliyomo ndani yake. Sema amen. Yes, wewe ni mwanachuo, soma, utasoma milele, jizuie. Uko sekondari, soma, hautakuwa sekondari milele. Oh my God, wewe unachanganyia habari, uko shuleni na ngono unataka sasa, si uolewe, acha masomo basi. Biblia inasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Badilika basi. Kama umechagua masomo, soma. Kama umechagua upumbavu, acha masomo, kaufanye upumbavu unaotaka. Mungu hataki wewe na mimi tuingie katika majuto ya wakati. Anataka hata kupitia makosa ya wazee wetu yatufunze kwa ubora wetu, kutokea katika makosa yao tuseme asante Yesu, sitarudia kosa hili kwa sababu lilifanywa na baba yangu, lilifanywa na mama yangu. Nimeapa katika maisha yangu kuna baadhi ya vitu sitafanya kwa sababu alifanya baba yangu na najua hasara yake. Nilikaa chini siku moja nikajifunza, nikasema mzee alifanikiwa nini? Nikasema hicho nitachukua. Kila alichoshindwa niliapa, nilisema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, katika maisha yangu yote sitafanya hili, sitafanya hili, sitafanya hili, kwa sababu nataka kusaisha familia hii. Oh my God. Kuna wengine mko hapa, hamko katika umri wa mizaa tena. Unafanyaje mizaa? Hamko katika umri wa kuona kuacha, kuona kuacha. Uko katika umri ambao unapaswa ufanye maamuzi, utabilike.
Mpaka lini? Unaolewa unaachika, unaolewa unaachika, unaolewa unaachika. Hivi wewe duniani uliletwa kuolewa tu na kuzaa? Huna kingine cha kufanya zaidi ya hicho? Commit your life to something. Jikabidhi katika kitu fulani ili angalau uwepo wako usomeke, uwe faida ya wengine. Hamwezi kusema amina. Mimi sijaja kuwabembeleza hapa, nimekuja kuwalea. Hamnielewi, tafuteni mchungaji mwingine. Makanisa kwa kibao Mbinga. Mimi hata nikilea wawili hamna shida, maadamu wananielewa. Lakini ambao katika hao Yesu atatukuzwa, ambao katika hao Yesu atainuliwa, ambao katika hao Yesu atasifiwa. Sitaki kulea watu ambao katika hao yani Yesu analaa nao, Yesu anachukua na usiku na mchana. No, no. Nataka kulea kama ni baba ameokoka, badiliko lake iwe heshima familia yake, heshima ya ukoo wake, heshima ya jamii yake. Wale waliokuwa wanamjua kipumbavu waanze kumjua kwa wema, waseme hakika Yesu anaokoa. Kabadilisha mlevi yule, sasa amekuwa mume bora, kawa baba bora, kawa kiongozi bora. Tokea kwako watu walisifu jina la Yesu aliye hai. Tunataka kulea mama ambaye si kama kaja kujificha ili aendelee kufanya upumbavu wake. No, amekuja kwa sababu ana hasira ya hasara ya muda aliyoutumia vibaya, ana hasira ya matukio aliyoyafanya, ana hasira na baadhi ya mambo ya aibu ambayo anatambuliwa kwayo, na yuko mahali anasema, Yesu, nataka kusahihisha maisha yangu, nataka ubora ambao sijawahi kuwa nao, nakataa kufa kama kahaba, nakataa kufa kama mlevi, nakataa kufa, oh my God, kama mwovu wa aina fulani. Nataka stori ya heshima kwa ajili ya watoto wangu na wajukuu wangu. Nataka stori ya heshima kwa ajili ya jina langu. Ni kweli huko nakotoka nimefanya makosa, lakini sitaki kuendelea kufanya makosa. Huko nakotoka nimeharibu, sitaki kuendelea kuharibu. Huko nakotoka nimekuwa wa ajabu, mwenye utambulisho usio na sifa. Sitaki kufa na huo utambulisho. Tunataka Wakristo ambao mioyo yao, oh my God, imejiweka mahali pa masahihisho kwa sababu wamepewa neema na Yesu aliye hai. Mimi sitaki kuchunga baba mtu mzima alafu tupambane eti azizini. Hivyo una akili timamu, hujui kama wokovu ni kuacha dhambi? Hujui kama wokovu ni masahihisho? Kuna baadhi ya mambo ambayo wengine mko hapa mnayafanya ni mambo yatakayogeuka kuwa majuto yenu. You are missing your life kwa sababu hayakuwa mambo sahihi ya kuyafanya katika wakati. Yes, Biblia inasema kwa kila jambo kuna wakati wake, na kuna baadhi ya mambo wengine mko hapa mnayafanya katika huu wakati yatageuka kuwa majuto yenu. Unahitaji katika Roho Mtakatifu kuelewa kwa nini Yesu aliye hai ameruhusu uwepo hata leo. Kwa nini hakukuondoa mwaka jana? Why? Why? Anaamini unaloweza kulifanya linaloweza kufuta ya mwaka jana. Yes. Kila kitu kina majira yake. Kama kila kitu kina majira yake, majira haya kwenye maisha yako kuna nini? Nini maana ya wewe kuwa katika 2026?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badiliko la majira, badiliko la nyakati sio jambo la kalenda peke yake, ni unabii wa utendaji, ni unabii wa utendaji. Ni unabii wa utendaji. Oh my God. Na katika kila majira Mungu ana anachokifanya kwa ajili ya ubora wetu, na anataka uelewe anafanya nini. What God is doing. Ana anachokifanya, na lazima uelewe nyakati zinabeba neema na utendaji maalum wa kimungu. Kuna mambo yanafanyika kwa sababu yako katika wakati wake kufanyika, na kila wakati lazima uelewe una neema yake ya kumsaidia mtu kuwa wa aina fulani, kutenda mambo fulani. Yes, wengine mko hapa yamkini mko katika wakati wa neema kujenga, na muone kama ni ngumu kufanya hivyo, na kuna siku ambayo ipo ukisema upishane hizo nyakati, haitakuwa rahisi hata kuinua banda tu, hata banda tu kuinua itakuwa rahisi kwako. Yes. Yeah. Nyakati zina neema ya uweje ufanyeje. Unajua kwa nini sina milo mitatu mimi kama Aida? Mimi sina milo mitatu katika maisha yangu. Sina chai, chakula cha mchana na chakula cha jioni. I don't need them. Sihitaji hivyo vitu katika umri huu. I don't need it. Na ni mizaa umri kama huu mimi nile milo mitatu. Kuna ambacho nakifanya wakati najua sitaweza kufanya nikiwa miaka 50. Moja kitu ambacho sitaweza kukifanya nikiwa na miaka 50, sitaweza kufunga kama navyoweza kufunga sasa hivi. So I'm trying the best. Najaribu kufanya kila nachoweza kufanya katika huu umri kuhakikisha kwamba kama ni kufunga ninafunga sawa sawa. Ninaelewa kuna wakati sitaweza nipande mlima niende mlimani nikae peke yangu siku tatu, itakuwa ni mtihani. Na I am trying the best katika wakati kufanya nachoweza kufanya, hata kama ni kulala porini, wacha nilale. Seeking God, nikimtafuta Mungu wangu aliye hai, nimlingane, nijue yaliyo sahihi ya kuyatimiza, ili katika mimi aweze kutukuzwa. I don't care kuhusu shape katika umri huu. I don't care. Niwe na shape lolote, hata kama niwe shapeless, I don't care. As long as mimi nishaoa. Mimi sina kunipenda tena kama mume. Asiponipenda basi. Na mimi asiponipenda sina shida. Nilifunga ukurasa wa kuoa na tamaa zake. Sina ninayemuona kama mwanamke zaidi ya dada zangu na mama zangu. Nina mmoja tu namuona kama mwanamke mbele. So kwa nini najaribu kutumia kila fursa katika huu wakati? Kama ni kufunga, I fasting. Kuna wakati naweza nikamfunga mwaka mzima, mwaka mzima mfasting. Halafu nyinyi mnafikiria, nyinyi vijana mko hapa, mnafikiria huu ni ushirikina. Huu sio ushirikina. Haya ni matokeo ya nidhamu. Ha. Mwaka jana mimi nilikuwa na hesabu, nimekunywa chai nyumbani mara 10 hivi. Tena nilikunywa tarehe 1, 2, nikaja nikanywa tarehe za katikati ya mwezi wa pili, alafu mwezi wa 6 na wa 12. Sasa unashangaje matokeo yako? Ninaelewa Ninachoweza kufanya leo sitaweza kufanya nikiwa na miaka 50. Na ninaelewa nisipomwelewa Mungu sasa hivi vizuri nitatesa watu mbele. Na mimi sitaki kutesa mwanangu. Na kuna vijana mko hapa. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Naomba niseme nayo kwa unyenyekevu na kwa upendo. What you can do today is not what you can do tomorrow. Unachoweza kukifanya leo sicho unachoweza kukifanya kesho. Kama umepewa neema kufanya hicho ambacho unachokifanya leo, kifanye kwa usahihi, kifanye vizuri, kifanye kwa uaminifu, ili kama ukuweza kufanya kesho kikulipe, kikurudie. Yesu, sikuchezea hiki. Nimwambia Yesu, haya maono ulionipa mimi katika mji na katika hivi viwanja ambavyo vinanizunguka hapa, nikifanikiwa yakaisha papo, nikaona redio ipo, nikaona hostel ipo, nikaona lile jengo la kanisa la magorofa lipo, na huu ni ukumbi wa kanisa upo. Namwambia Yesu, nitabadilisha kituo hata kama hujaniambia niende wapi, ili niendelee kuona naweza nikaendelea kufanya nini zaidi, maadamu sijafika umri fulani ambao nimeweka kichwani, kwa sababu ninaelewa kuna vitu viko katika neema ya muda, neema ya muda. Ninachoweza kukifanya nilichokuwa naweza kufanya nikiwa na miaka 20 mpaka 30 sicho nachoweza kufanya leo. Nikiwa natafuta miaka 40 siwezi kufanya leo. Lakini angalau Mungu anataka unufaike na kila wakati ambao anakupatia. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Vijana mnanielewa mahali hapa? Vijana mnanielewa?
Amen.
Yes. Kama hauna ufahamu na nyakati, hauna ufahamu na maisha, kwa sababu maisha yamefungwa katika nyakati. Ukimiss akili ya nyakati, majuto yuko mbele hapo, mjukuu wako. Na kuna wenzako umekaa nao hapa, kuna baadhi ya vitu hawavielewi wakati huu. Atukuzwe tu Mungu kwa sababu yuko pasada na anawapaga utulivu kwa neno. Na mimi naomba niseme ukweli leo, mengine mnaowafundisha haiwezekani kwa baadhi yenu. Umwambie tu Yesu asaidie watoto wako. Na ninaelewa wengine mnatokaga hapa ibadani na hasira. Unaenda nyumbani unasema hivi, kwa nini sikusikia hiki kitu miaka 20 iliyopita? Kwa nini nimesikia leo? Kwa sababu kila ukiangalia miguu yote inagongana. Somo ni zuri lakini halina neema na mwili. Sasa kuna kijana kakaa hapo ana miaka 20, ana miaka 30, haelewi. Bwana akusamehe. Bwana akusamehe na akupe neema katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Na ili kujihakikishia unanufaika na mtembeo wa Mungu wa kila majira, kuna hali na nidhamu ambazo lazima ziwe sehemu ya maisha yako. Hali ya kwanza ambayo tulisema Jumapili, narudia kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo, lazima uchague maisha matakatifu kuwa mtindo wako wa maisha, a holy life. Hiki kizazi Biblia inasema ni kizazi cha zinaa. Usiwe mmoja wao katika huo utambulisho kama unataka kunufaika na mtembeo wa Mungu aliye hai. Biblia inasema aina ya Mungu ambaye sisi tunamwabudu katika Biblia anaitwa mtakatifu. Mtu mmoja sema mtakatifu kwa sauti, na anatutaka sisi kimaandiko kuwa kama yeye mwenyewe. Walawi 19:1-2, Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wana wa Israeli waambie, mtakuwa watakatifu, Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. The God of this Bible, Mungu wa hii Biblia is a holy God. Ni Mungu mtakatifu, anatembea na watakatifu, anawasaidia watakatifu, anawaimarisha watakatifu, anawabariki watakatifu, anahusiana na watakatifu. Mungu wa hii Biblia sio mzinzi, sio mwovu. Mungu wa hii Biblia ni mtakatifu na anahusiana na watu katika hali ya anahusiana na watu katika hali ya mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu, anasema Bwana. Unataka kunufaika na nguvu za Mungu aliye hai? Be holy. Chagua maisha ya utakaso. Katika kizazi hiki kiovu usijichanganye. Katika kizazi cha zinaa usijichanganye. Katika kizazi cha upotofu usijichanganye. Linda heshima yako ya kuwa mwana wa Mungu katika hali ya utakatifu, ndipo utakapomwona Yesu aliye hai. Kitabu cha Ibrania sura ya 12 ule mstari wa 14, maandiko yanasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tufanye nini? Nauliza, tufanye amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Unataka kumwona Mungu katika biashara yako? Tafuta utakatifu. Unataka kumwona Mungu katika ndoa yako? Tafuta utakatifu. Unataka kumwona Mungu aliye hai katika ujana na ubinti wako? Tafuta utakatifu. Oh, haleluya! Mathayo 5:8 nasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Unataka kuona mtembeo wa Yesu mwaka? Kajitunze katika usafi, kajitunze katika kweli, kajitunze katika utakaso. Zinaa isitaje kwako, uovu usitaje kwako, ikawe hali na nidhamu ya kuichuchumilia. Haleluya, haleluya, haleluya! Nasema haleluya. Mungu anatutaka. Moja ya vitu ambavyo tunapaswa kuvitafuta kama nidhamu zetu, kutafuta utakatifu. Ibilisi atatamani.
Mimi ni chombo kitakatifu kwa matumizi matakatifu. Mimi si kwa zinaa, mimi si kwa ulevi, mimi si kwa uovu. I am for God. Na Yesu aliniambia katika huo wakati, akasema, hey son, jitenge uwe mtakatifu, nataka kukutumia. Nikasema yes sir, yes sir. Huwezi ukanufaika na mtembeo wa Yesu aliye hai na utendaji wake na madhihirisho yake kama utabiriki kitabia. Kuna watu mko hapa, upande mmoja ni Wakristo, lakini upande mwingine ni wapagani wa kutisha. Mnafanya mambo hata ambayo wapagani hawafanyi, na mnataka kumwona Mungu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu ambaye anaweza kumwona Mungu katika maisha yake. Huwezi kumwona Mungu na uaminifu wake katika biashara zako kama ni mtu wa kujichanganya. Huwezi kumwona Mungu aliye hai katika miradi yako kama ni mtu ambaye utabiriki kimahusiano. Kila mwanamke ni mke wako. You can never see God like that. Hauwezi ukamwona Mungu kwa jinsi hiyo. Mungu wa hii Biblia ametuagiza katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 14 mpaka 16. Kama watoto wa kutii, msifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Unataka kunufaika na mtembeo wa Mungu wa hii Biblia? Hiyo ndio njia yake ya kwanza. Be holy, be holy, be holy, be holy. Kama unataka kunufaika na mtembeo wa Mungu wa hii Biblia, Mungu wa hii Biblia anakuambia,
Ndio wito wako wa kwanza wa jinsi ya kujiungamanisha na uweza wake. Be holy, be holy, stay clean katika usafi wote. Wewe ni kijana hujaoa, usifungulie mtu chesti yako, ni kwa heshima yako mwenyewe. Ni binti, keep yourself. Biblia inasema, Daudi anashuhudia, anasema katika Zaburi, tangu ujana wangu mpaka uzee wangu sijawahi kuona mwenye haki, mwenye haki, a righteous person, mtu ambaye hana mawaa, mtu ambaye hana udhalimu katika ushirika wake na Mungu aliye hai ameachwa. Anasema sijawahi kuona Mungu anamwacha mtakatifu wake, sijawahi kuona Mungu anamwacha, Mungu anamwacha mchaji wake. Unataka kumwona Mungu wa Biblia katika maisha yako 2026? Utakatifu ni maisha ya kwenda kuyaishi. Bwana apewe sifa. Nasema Bwana apewe sifa. Wangapi mnanielewa? Jambo la pili, jambo la pili la kulizingatia kama unataka kunufaika na mtembeo wa Mungu aliye hai katika huu mwaka, nilisema zingatia maisha ya ibada. Ibada lisiwe tukio, iwe hali na nidhamu. Maisha ya ibada, kwa sababu nilisema Jumapili, kila baraka zimeunganishwa na ibada. Hakuna baraka ambazo katikati hazina daraja la ibada. Hata wale matajiri mnaoona kama wamwabudu Yesu aliye hai, wana majini yao wanayasujudia. There is no physical blessing which is not tied to worship. Hakuna baraka inayoshikika mkononi ambayo haijatiishwa na ibada. Haipo, haipo, haipo. Kama mwabudu Yesu aliye hai, ana majini anayoyaabudu. Kama mwabudu Mungu wa Biblia yetu, ana chumba chake cha siri na anajua huko wanafanyaga nini, kwa sababu kila baraka katika mwili zinaungwa na ibada. Na ndio maana tulisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia, haya yote nitakupa ukianguka kuniabudu, haya yote magari, haya yote hela, haya yote umaarufu, haya yote. Umesikia Ibilisi anachokisema? Ibilisi anaelewa hili, anajua vyote vinavyoitwa baraka ili vile viwe halali kwa watu, lazima wajiungamanishe na ibada. Ibilisi anajua hicho kitu. Oh my God! Kama mwabudu Yesu wangu, ana majini, ana mashetani anayaabudu. Haya yote nitakupa. Mangapi? Haya mangapi? Ibilisi anajua baraka zote zinazoonekana ambazo watu wanazitaka zimeunganishwa na ibada kwa asili. Ndio maana wenzenu ibada kwao sio mizaa, wako tayari katika ibada zao, hata kama ni kuchinja ndugu zao wanachinja ili waendelee kumiliki magari. Ni ibada wanazitimiza. Unakuja kwa Mkristo, Bible study haonekani, na anataka eti kumiliki, kumiliki. Wewe unaelewa unaomiliki wewe? Wewe maanishi maisha wewe. Yule jirani yako ambaye unauza naye duka, mwenzako kila jioni ameambiwa awashe ubani kama sehemu ya ibada, kuuisha hali ya hewa. Wewe ibada unazo na hauzishiriki, unafanya mizaa maisha.
Unafanyia mizaa maisha eh? Mwenzako kila akisikia kengele anafunga duka lake, anaenda anachokiamini. Wewe tunakuwekea ratiba za makusudi ili uwe na nguvu ya rohoni, ushinde pale mjini, uzitimize, na unataka kutawala. Wewe kutawala wewe kweli? Unauelewa ulimwengu wa ibada? Unauelewa ulimwengu wa baraka? Unauelewa ulimwengu wa baraka? Baraka zote kwa asili zimeunganishwa na ibada. Kama ukuitoa ibada kwa Mungu aliye hai, utaitoa hata kwa mashetani ili ulizipate. Ukichagua njia ya mashetani ina gharama yake, mwisho wa siku unahitajika uhai wako. Ukichagua njia ya Yesu aliye hai ina amani yake, baraka zake hazina majuto. Yeye una amani naye. Yesu akikupa nyumba una amani nayo. Yesu akikupa hela una amani nayo. Lakini hivyo vyote ukivipata kwa namna nyingine utakuwa unavitumia, lakini una raha navyo, kwa sababu unaelewa gharama ya ibada ya kila mwaka nje ya hizo baraka. Siku moja nilikuwa namhudumia dada mmoja maarufu, ni maarufu Tanzania hii, na alikuwa katika agano la mashetani haya ya vyama vyama vya kipumbavu ambavyo watu wanaenda shortcut, na yeye alienda ili apate tu maarufu kupitia filamu. Kwa kaa inahitajika damu. Amechezewa njiani, mwisho siku akaambiwa tarehe 6 mwezi wa 6 akaabudu uchi, lakini lazima awe na kinywaji. Sikiambia kinywaji, alifikiria juisi. Amekaa hana hili wala lile, dege ametetemeka, kimbiza hospitali akafa. Dakika sifuri akapigiwa simu, anaambiwa uwe na amani, ni sisi. Akasema he, anataka umaarufu lakini hataki gharama ya alifikiria labda kuna baraka ambazo hazina ibada. Oh my God. Tutapigisha pigisha mpigisha kwisha, akaambia awe na amani, akaambia bado moja, akasema eh? Akasema hii moja sasa itakuwa nje ya wewe, lakini itabidi ipitie wewe, upande gari fulani, nenda sehemu fulani, njiani kuna mama tutamwokota kwa njia ya ajali. Ibilisi ashindwe kwa damu ya Yesu aliye hai, ashindwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sasa ni sharti itafungiwa, kwa sababu taambiwa kama hutaki kumalizia ye mwenyewe. Dada anasema ameingia kwenye gari anatetemeka, amekaa kwenye siti hali akiwa anajua kabisa kwamba hii gari inaenda kuwa. Anasema amefika mahali, ni kweli mama amejichanganya, haelewi, anapita mama wa watu hana kosa, gari ikamwendea, dereva naye hajui kilichotokea. Anasema ile dada akaniambia, Pastor Aidan, nilichanganyikiwa nikasikia nimesema Yesu. Ile kusema Yesu, mama yuko mtoni, gari iko njiani, dereva hajui kilichotokea. Dakika sifuri akapigiwa simu, akasema mfanya nini sasa? Akaniambia, baba, hakuna baraka ngumu kama baraka za majini, kama baraka za mashetani, kama baraka za Ibilisi. Akaenda mbali zaidi, akilala joka linakuja linamlamba, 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 linamwingia sehemu za siri. Akasema mimi napata mateso kwa sababu ya hela, napata mateso kwa sababu ya mali, napata mateso kwa sababu ya umaarufu.
There is never a blessing which is never tied to worship. Hakuna baraka. Mimi nimehudumia watu wengi wenye mateso ya aina hii, nikitakiwa kutoa hapa, wengine ni ndugu zenu katika nyinyi ambao mmekaa hapa, wengine ni ndugu zenu huko nje mnaona wana V8, lakini ndani wana mateso yasiyo ya kawaida na hawajui jinsi ya kujinasua, na hawaji mchana kama mlivyokaa nyinyi hivi. Yesu wangu analipa. Wewe unafikiri mimi lofa nimtumikie Yesu leo? Yesu wangu analipa, baraka zake hazina majuto. Jaribu leo uone. Bwana asifiwe. Yesu hatakubariki akutese kwa zile baraka. Yesu atakupa hela akutese kwa zile hela. Yesu atakupa nyumba usilale kwenye ile nyumba. Yesu akikubariki, maandiko yanasema karama za Bwana hazina majuto, hela zake hazilizi, mali zake haziumizi. Oh my God. Nampenda Yesu aliye hai kwa sababu akikupatia nyumba utalala kwa amani ndani yake. Akikupatia gari utaendesha kwa amani ndani yake. Akikupa utaitumia kwa kadri ambavyo unavyohitaji, ziko masharti. Mwabudu. Mwabudu. Worship him. Mwabudu huyu Yesu aliye hai. Mwabudu huyu Yesu aliye hai. Kwa sababu katika kumwabudu unaendelea kujiungamanisha na baraka zake za wakati. Sema amina. Sema amina. Kama ni ibada, endelea kuabudu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Kila baraka, kila baraka unazoziona, kama haumwabudu Yesu aliye hai, wana mashetani mahali wanayaabudu. Kama ana agano na Yesu, ana agano na majini, na anajua mimi agano langu hili ni bovu, anajua. Anajua. Bwana apewe sifa. Sasa leo tuende ya tatu, mambo ya kuzingatia. Jambo la tatu, haya mawili tulifanya Jumapili kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nilisema hizi Jumapili mbili nitakuwa nikifundisha zaidi ya kuombea. Kuombea ni kuzuri, lakini kufundisha is the best, ni namna bora zaidi. Sema amina. Simama mara moja. Anastahili neno ulipokee katika hali ambayo, oh God. Thank you Lord. Inua mikono yako, sema Baba, nalibariki jina lako. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Nalibariki jina lako. Hakuna kama wewe. Kwa ajili ya uzima na ustawi ni wewe Bwana. Na kuabudu. Na kuabudu. Abudu kwa maneno yako machache. Thank you Lord. Tawala maisha yangu, mwambie Yesu. Na kuabudu Bwana wastahili, stahili. Wastahili, wastahili, yeah. E Baba, e Baba, wastahili. Mara moja tena. Wastahili, wastahili. Sifa na kuabudu Bwana, wastahili sifa. Tukae.
Matakatifu. Unataka kunufaika na uwepo wa Yesu aliye hai, maisha matakatifu, maisha ya ibada. Unataka kunufaika na mtembeo na Yesu aliye hai, kwanza maisha matakatifu, lazima uchague kufanana na yeye. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka kufanana nawe Yesu wangu.
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka kufanana nawe Yesu,
Moyo wangu.
Nataka kufanana nawe Yesu,
Moyo wangu. Moyo wangu. Nataka kufanana nawe Yesu. Jaribu 2026 kusema Yesu, tabia yako ya tabia yako. Oh Yesu, mwaka huu mwenendo wako mwenendo wangu, uone je, hautakuwa na ushuhuda mwisho wa mwaka? Biblia inasema ni mwaminifu kwa uaminifu. Kama haukuona uaminifu wa Mungu, wewe sio mwaminifu kwa Mungu. Sisi ambao tunaelewa ya kwamba huyu Mungu ni mwaminifu na tunatembea katika uaminifu wake, we got testimonies, tuna zaidi ya shuhuda zinazoshuhudia Mungu aliye hai pamoja nasi. Huyu Mungu ni mwaminifu, lakini kwa uaminifu, si mwaminifu kwa kila mtu. Biblia inasema kwa mtakatifu utakuwa mtakatifu. Yes, daima anataka kufanania unavyokuwa. Maisha ya ibada, usiabudu tena kwa nafasi ya 2026. Abudu kwa sababu ni agano, abudu kwa sababu unatakiwa, abudu kwa sababu ni maisha. Na kutokea katika hizo ibada kuna ustawi wako, kuna uchumi wako, kuna afya yako, kuna amani yako, kuna ulinzi wako. Hey! Haleluya! Tatu, maisha ya kufunga na kuomba. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 kwamba tunatarajiwa kuwa watu ambao kufunga na kuomba ni maisha yetu. Tena mfungapo, nisikilize vizuri, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo hiyo hiyo pia sura ya 17 mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nataka uelewe kitu asubuhi ya leo. Kufunga na kuomba mara kwa mara kuna kusaidia kushinda upinzani wa kiroho dhidi ya maisha yako. Kuna baadhi ya mambo katika maisha yako yataibuka tu yawepo kwa sababu kuna nguvu umezishinda katika roho, na uzishindi tu kienyeji, unazishinda kwa makusudi kabisa, kwa kuzivalia njuga mara kwa mara, kuwa mtu ambaye hauachi kufunga na huachi kuomba. Kuna baadhi ya mengine ambaye yanaendelea kwako hayafanyiki kwa sababu yana ngome za kifamilia, yana ngome za kiukoo, na ili zibomoke lazima upatikane katika madhabahu ya Yesu aliye hai, mara kwa mara kushughulika na vile vitu, mara kwa mara kuharibu zile ngome, mara kwa mara kubomoa zile kuta, mara kwa mara kung'oa vile viambaza. Lazima mara kwa mara ujikoki katika roho kwa njia ya kufunga na kuomba, kuombea mahusiano yako ili usiingie katika talaka kama wenzako, kuombea biashara zako ili usifunge kama alivyofunga mtangulizi wako katika kile chumba. Kuna baadhi ya nguvu pinzani katika roho, dawa yake ni mifungo.
Uko njaa. Kuna baadhi ya mipenyo katika maisha yako ni mipenyo ambayo inapigwa kwa maombi ya kufunga. Tuko katika kizazi ambacho kinaipuuza hii nidhamu. Kipekee ambacho kinacho ni kizazi kinachotafuta maji na mafuta. Hivyo vitu ni vizuri katika Roho Mtakatifu, lakini sio bora kwa ustawi wa muamini mwenye nguvu. Listen to me, vijana ambao mko hapa, kuna wengine hali za familia yenu ili zikome na wewe lazima ujitwishe mzigo wa makusudi, kusema hili lazima liishe kwa damu ya Yesu aliye hai. Nitatoa mfano kwenye familia yangu. Mimi wakati naokoka, mimi natoka katika familia ya aibu sana. Unajua shame, shame. Natoka katika familia ya aibu isiyo na rekodi ya jambo lolote zuri. Hatuna hata mmoja wa marejeo katika ukoo wangu wakasema, tukasema angalau fulani. Kama tunachojulikana nacho, tunajulikana kwa ushirikina, tunajulikana kwa zinaa. Ukoo wangu ni miongoni mwa ukoo ambazo zinaongoza kufa na magonjwa ya zinaa. Tunaongoza kwa mambo ya kipumbavu. Wakati mimi Yesu ameniokoa, naingia miaka 17, naingia miaka 17 nimeokoka, nikamwambia Yesu, hivi hii hali iwe hivi mpaka lini? Una wazazi lakini ambao hawajiheshimu, una ndugu lakini ambao huwezi ukajisifia kutoka kwao, sifa zao ni za ajabu. Nikasema, God, what's this? Mpaka lini sisi tuitwe watu wa aina hii kifamilia? Nikaanza kufunga wiki ya kwanza. Wiki ya kwanza, maombi yangu ya kwanza kabisa nilisema, Baba, okoa mama zangu, okoa mama, okoa mama, okoa. Nilijua Yesu akiokoa mzazi, oh my God, ameokoa watoto. Nikasema hii aibu ya zinaa, hii aibu ya ngono, hii aibu ya uovu, hii aibu ya upotofu, mpaka lini Lord? Nikasema God, change this, change this. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu niko shuleni. Wiki ya nne nafungulia vipolo vya ubwabwa na ugali na maharage. Wiki ya nne nimechoka, naenda kuomba polini, ninamlilia Yesu, namwambia Lord, hii hali ya familia haina heshima njema. Napiga magoti kwenye jiwe, sitasahau, sitasahau. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu mimi nasikia sauti ya Mungu, audible voice, sauti ya Mungu kama ambavyo naweza nikakusikia wewe kwa mara ya kwanza, for the first life in my life, kwa mara ya kwanza, for the first time, kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yangu nasikia sauti ya Mungu aliye hai kwa jina langu. Napiga magoti wiki ya nne ya hayo maombi, nimechoka, nimedhoofu, nalilia hali ya familia yangu haina heshima, nalilia uovu ambao una hata hamu ya kwenda kwenu kwa sababu utatambuliwa kwa udhalimu ule. Nikamwambia God, change this, anza kuokoa hao. Napiga magoti, nilisikia Yesu kwa jina langu akiniita, Aida, inuka. Jambo la kwanza naambia mimi, mama yako amekwisha okolewa. Nikalia, niko kwenye jiwe nalia. Wakati Yesu ananiambia mimi hili, mama mwenyewe bado anauza pombe, bado anajiuza yeye mwenyewe. Ananiambia Aiden, inuka, your mom is saved. Nikalia, nililia kilio kigumu sana. Nikasema asante. Nililia kama mtoto yatima ambaye hana msaada. Nimejishika. Nikasema asante. Kama unabadilisha sifa ya familia, asante. Nikaenda mwaka mimi sijawahi kumwambia mamangu aokoke hata siku moja. I've never, sijawahi kumwambia ndugu yangu yeyote, ndugu zangu wote waliokoka, mimi sijawahi kuambia okoka hata mmoja wao. Nilipomaliza yale maombi yangu, nikaenda kumtolea Mungu sadaka yangu ya shukrani, kwa sababu nimemsikia Yesu anatembelea ile familia. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa Wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, muda ukapita, mbona huokolewi kama ulivyosema na mimi? Akaanza kuumwa ghafla. Ameumwa ghafla, ametibiwa, tibiwa, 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 hakuna tiba. Ana HIV, miguu imejaa, moyo 190 240, 190 240. Mimi namshukuru Yesu wakati ameniita katika utumishi, napigiwa simu, mamako yuko hoi. Nikasema okay. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, ni wakati sahihi wa mimi wa kwenda? Roho Mungu akasema yeah, nenda. Nikasema thank you Lord. Nimefika, nilimkuta amelala ndani, amebadilika rangi, amekuwa na rangi ya umauti toka miguuni mpaka kichwani, amevimba, ainuki. Nikasema Father, thank you. Nikamuuliza Roho Mtakatifu nifanye nini? Roho Mtakatifu hakuniambia nifanye chochote, akasema mzunguke, weka mkono, rudi. Nikazunguka, nikasema Father, thank you. Nikasema uwe mzima. Nikaondoka. Nusu saa baada ya maombi, mgonjwa kufa akainuka, anaenda kuchota maji. Wakashtuka wenzake pale alipokuwa anafanyia biashara, hey, wewe huyu si ameugua karibia wiki zote hatoki nje. Hey, hey, wewe usinywe maji tukusaidia. Akasema no, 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 ni mzima. Oh, Jesus. Akaja kwangu baada ya hapo akasema, Aidan, na mimi namtaka Yesu wako. Nikamwambia karibu katika familia hii inaitwa ya Yesu aliye hai. Karibu katika hii familia. Nikamwambia karibu katika hii familia. Nikamwongoza sala ya toba, lakini sasa akawa analo ajui alionalo ajui kama mimi nalijua. Akakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, akaja akaniambia, samahani Aidan, ina jambo ambalo nimewaficha watoto wangu kwa muda mrefu na sijawaambia. Mimi mama yenu ni mgonjwa wa HIV wa muda mrefu. Alifikiri nitashtuka. Nikamwangalia, nikamwambia Yesu wangu, angalia ujasiri. Yesu wangu ataiondoa. Napenda Yesu. Ujua uwepo wa Yesu aliye hai. Hey, haleluya. Na mpaka leo sielewi huu ujasiri nilitoa wapi. Amekaa pembeni, yeye mwenyewe huko ananisikitikia mimi, ananiambia mwanangu, kwa muda mrefu sijui nini na nini na nini. Nikamwambia, nimekaa kulia kwake, namwambia Yesu wangu ataiondoa. Nikaamka, haleluya. Hey! Glory! Wiki ya tatu anakuja, miguu imevimba. Ananiambia angalia sasa hivi hata kutembea sasa ni kazi. Nikainama nikaipiga hiyo miguu kwa vibao mkono wangu wa kushoto, nikasema Yesu wangu ataiondoa. Nikatangaza maombi ya kanisa siku 40 za kuvuka Yordani. Nikatabiri, nikasema mwezi huu kuna ambao hawatavuka na magonjwa. Yeye akalipokea kama neno la Bwana aliye hai, sio kama neno la mtoto wake. Glory to God. Nikatoa mwongozo akauchukua, akaanza kumwita Yesu asubuhi, mchana, jioni, asubuhi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili usiku anaota ndoto, nyota mbili zinashuka toka juu, zimefika kitandani, wamegeuka kuwa watu, wanaanza kuchana mwili, alafu wanachomoa manati, wanachomoa manati, wanachomoa manati, wanachomoa manati, wanachomoa manati. Hey! Anashtuka, anasema nikakuta niko mwepesi, sijawahi kuona huo wepesi, sijawahi kuwa nao tangu nizaliwe. Akasema ni nini hiki? Na jasho linamtoka. Akasema ni nini hiki? Ameamka asubuhi, alikuwa ananiambia kila asubuhi ilikuwa lazima aharishe, lakini pia lazima atapike kila siku asubuhi tangu alipoanza kuugua. Nasema Yesu ni Bwana. Mpe Yesu anachostahili, mpe Yesu anachostahili. Haleluya! Kwa nesi anayemjua na siku zote anajua iko hivyo. Akasema samahani, naomba nipime kwanza tena. Akasema nipime kwanza, kucheki hivi, oh, negative. Akasema ngoja kwanza, ngoja kwanza, sio na haraka, hivi vipimo bwana vinakoseaga.
Nikasema hajakosea kipimo hapa. Ametoka tu mle ananipigia simu. Nipe, nipe, nipe. Akasema amependa. Nikamwambia usiwe na haraka, ngoja kwanza tufuate masharti ya kina James. Wamesema upime mara ngapi? Mara tatu. Nikasema subiri, maliza kwanza. Mara ya kwanza negative, mara ya pili negative, mara tatu negative. Nikasema wakipima wale bila nyinyi hapo kujua, tutasema sisi tumeongopea watu. James, wewe ni mkuu wa kitengo Mbuyula, mchukue mskrini damu kila kitu. James yuko pale, atupatie mic. Ulikuta nini kwenye damu? Yesu akaondoa BP. Mamangu alikuwa anaugua BP, BP ambayo wakati kimwanza unasema labda muda wote anaweza kafa. Huyu nafikiri sijui ni mwaka karibia watano, sijawahi kusikia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu niliyopewa, aliyeponya mamangu ataponya na wewe, ataponya na wewe asubuhi ya leo, ponya na wewe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini ni muujiza ambao ulizaliwa katika kujitoa, kujinyima, kujitesa kwa kufunga na kuomba. Nilimlilia Yesu nikasema no, no. Hata wewe Bwana ulikuwa na mamako usingefurahia utumike kama Bwana wetu, alafu mamako yuko baa ajiuze, auze pombe na ajiuze yeye mwenyewe, huwezi ukafurahia. Akasema it's okay, nimesikia. Kuna baadhi ya mambo hayawaachii watu kwa sababu tu wametaka, bali kwa sababu wamechukua hatua, hatua za kiroho. Haleluya, yes. Kuna wengine mko hapa yamkini mnatoka katika familia ambazo zina umaskini wa utambulisho, ni mpaka uchukue hatua ya kusema Baba, nitoe katika hili, na usitake kila kitu uombee. Mimi si mapana ya familia yako, wewe unaijua. Kama unaridhika nayo sawa, endelea, endelea kula. Lakini mimi nilijifunga nadhiri, nikasema God, this has to change, hili lazima libadilike. Nikajitesa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, nafungulia kiporo cha ubwabwa na ugali. Nimerudi mimi kutoka shuleni, naumwa magonjwa yote ya tumbo unayojua wewe, typhoid, UTI, sijui kitu gani, yote naumwa. Lakini kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakitaka, leo hii nasimama mbele zako, kuna hofu ya Mungu kwenye familia yangu. Hakuna mdogo wala mkubwa ambaye hana hofu ya Mungu. Leo inasimama mbele zako, Yesu Kristo kila siku anaokoa ukoo wangu, every day. Wala mimi sijawahi kupiga kelele niwaambie nyinyi, nyinyi. No, ninaelewa dhabihu ya roho ambayo niliwekeza, na najua itaendelea kuvuna kila familia, kuvuna kila jamaa, kuvuna kila, oh my God. Lazima ufike mahali uhusianishe maisha yako na mifungo ya mara kwa mara na maombi, kwa sababu baadhi ya mambo mengine yanayokuzunguka wewe, dawa yake ni nguvu za roho. Kufunga mara kwa mara kunawezesha roho yako kushinda upinzani dhidi ya hatima yako. Wewe unakula tangu Januari mpaka Disemba, huchoki eh? Na familia yenyewe lala hoi tu, huchoki. Asubuhi, mchana, jioni, Jumatatu mpaka Jumapili, huchoki. Na maisha yenyewe ya ajabu. Kuna baadhi ya mambo yatabadilika katika familia yako wewe utakaposema hapana, hili haliwezi kuendelea hivi.
Huu hauwezi kuendelea kuwa utambulisho wetu. Kuna baadhi ya hali zitabadilika pale tu ambapo utasema no, hili lazima ni change na itabadilika. Mimi nachukua hatua kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nilisema nitafundisha, ngoja nifundishe. Bwana apewe sifa. Kwa kufunga na kuomba mara kwa mara, unafungua ulimwengu wako. Unafanya nini? Unaufungua ulimwengu wako. Lazima ujue maisha ni uwanja wa vita. Mengine unayoyapanga huyafikii kwa sababu you have no power, huna nguvu ya kiroho. Yanabaki tu kuwa mipango inayoishia kwenye daftari kwa sababu you are powerless, huna nguvu za kiroho. Ukimaliza kupanga kile unachotamani kitokee, pitia maombi, ambia Yesu hili. Shindana katika roho kwa maombi ya kushindana. Piga kila aina ya nguvu za familia zinazojaribu kuzuia ule ustawi. Fungua ulimwengu ule wa roho, wa ile biashara, wa ule uchumi, wa ule ustawi. Pamoja na maongozi ambayo tunakuletea hapa ya kiroho ya kuomba na kufunga, lakini wewe binafsi lazima uwe na hizi ratiba. Yes, kuna hali haziwezi kukuachia na kutoka kama wewe utachukua hatua za kiroho kwa njia ya kufunga na kuomba, kuzichuchumilia na kusema hiki hakiwezi kuendelea hivi, kwa sababu mengine ya yaliyokufunga na yanayoendelea ni roho chafu kamili zimejijenga kwa miaka. Mengine ni mambo ya kiukoo yamejijenga kwa miaka. Mengine ni mambo ya kifamilia yamejijenga kwa miaka. Ni mpaka wewe uchukue hatua za kiroho za kusema haiwezekani watoto wa kike wasiolewe katika hii familia, tuishie kuzalia nyumbani kama wanavyozalia wazazi wetu, na kusema nataka kupiga hii ngome ili utambulisho huu ufe. By prayer and fasting, kwa kufunga na kuomba. Ufike mahali useme haiwezekani, sisi tukaa tunalia kila mwaka tunazika. Hata kama kufa kupo, lakini si kwa staili hii. Hii mauti haiwezi. Kuna kitu kitatokea kwa sababu umechukua hatua. Biblia inasema mambo mengine hayatoki ila kwa kusali ukiwa umefunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kufunga na kuomba mara kwa mara kuna kufungua na vifungo vya asili vya kwenu. Kuna vifungo vya asili vya kila familia, vya kila ukoo. Kwa kufunga na kuomba mara kwa mara unajikuta si mtumwa wa hivyo vitu, sio mtumwa wa mambo ya kwenu. Kwa nini? Kwa sababu hauko katika ulimwengu wao katika roho. Lazima 2026 uchague kufunga na kuomba kama sehemu ya maisha yako. Pia kuna baadhi ya vitu havitafanyika kama unavyofikiria tu kwa kuwaza. Kama utasema no, hili lazima lifanyike. Kuna watu wachache hapo kanisani wanajua kanisa la Kipentekoste Mbinga, jinsi ambavyo lilivyopata shida kwa miaka mingi. Tukaangalia wakati tunaanza huduma, miaka mitatu ya kwanza ya hii huduma, nyinyi ambao mko hapo wengine hamjui, kuna baadhi yenu pia katika nyinyi ambao mko hapo, wachache katika wengine ambao mko hapa, tulikuwa tunalala mlimani, tumenyeshewa vizuri tu na baridi. Kuna vitu tulikuwa tunakataa, tunasema no, no, tukasema lazima tuvunje huu mfupa wa desturi katika huu mji. Haiwezekani kanisa likose heshima, lazima kanisa lifanyike kuwa makimbilio.
Alisema kanisa lisifike kwa mabaya, lazima lifike mara lisifike kwa mema. Haiwezekani kanisa kila likifikia kiwango fulani cha watu lazima liharibike. Tukasema lazima hii kitu ife kwa jina la Yesu aliye hai. Tulikuwa tunakesha milimani Jumanne, Ijumaa, Jumanne, Ijumaa, Jumanne, Ijumaa. Wengine wakafikiria sisi vichaa. Sasa leo Mungu anaanza kulistawisha kanisa lake. Wewe unafikiria ni uchawi. Hujui gharama nyuma ya hivyo vitu, hujui. Antoni amekaa pale. Siku moja wakati tunafanya hapa usafi akasema, baba, kweli Mungu anajibu maombi. Nikamwambia kwa nini? Nakumbuka, njoo Antoni. Akasema, baba, nakumbuka kipindi kile unatuambia tuombee senta ya utume, hatuna hata kiwanja. Siku moja, huyu ana ushuhuda huyu bwana. Siku moja tuko pale juu, huku chini hatukuoni. Kulikuwaje Antoni?